Assalamu alaikum, bila shaka haujambo na karibu. Bana, moja ya taarifa kubwa kwa leo ni kuhusiana hasa na matokeo ya uchaguzi nchini Kenya mwaka 2022 ambapo William Ruto ndio rais mteule nchini Kenya. Mimi ni Hassan Yusuf, karibu. Mgombea urais kupitia chama cha UDA nchini Kenya William Ruto ndiye rais mteule nchini humo. Ruto ameibuka mshindi baada ya kumshinda mpinzani wake wa karibu Raila Amolo Odinga wa muungano wa Azimio baada ya kupata kura 7,176,141 dhidi ya mpinzani wake mkuu aliyepata kura 6,942,930. Akitangaza matokeo hayo katika ukumbi wa Bomas, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati amesema kwamba Ruto amejipatia asilimia 50.49 ya kura, naye Raila Odinga amejipatia asilimia 48.85. Vilevile mgombea wa chama cha Lost Party George alipata kura 69,969 huku mwenzake wa chama cha Agano Waihiga Mwaure akijipatia kura 31,987. Ruto ametangazwa mshindi huku kukiwa na mgawanyiko baada ya mgombea wa muungano wa Azimio kususia sherehe ya kutangazwa mshindi. Akizungumza katika hotuba yake punde baada ya kutangazwa mshindi, Bwana Ruto alisema kwamba angependa kumshukuru Mungu kwa kumfikisha katika hatua hii. Najua kwamba baadhi ya watu walibashiri kwamba hatutafika hapa, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni tumefika. Shukrani zangu ziwaendee Wakenya wote. Awali akimtangaza mshindi, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC Wafula Chebukati amesema, tumetembea safari ya kuhakikisha kwamba Wakenya wanashiriki katika uchaguzi ulio huru na wa haki. Hiyo ndio taarifa kutokea nchini Kenya. Hivyo pongezi zimwende Mheshimiwa Rais wa Kenya William Ruto. Mimi ni Hassan Yusuf.